Nzito,
You can see that something is beyond your capacity, very difficult.
lakini kwa mtu mwingine ni jepesi.
But to another person, it is very simple.
Jambo lile lile, jambo lile lile, lakini kwa mtu mwingine ni jepesi kwa sababu nguvu alizonazo.
The same thing, the same thing. But to another person, it is easy because the power which he has.
Wangapi wananielewa? Kwa mfano, mtoto mdogo wa miaka 2
For instance, a child of 2 years old, when we tell him to carry that pulpit, he will not be able.
tukimwambia abebe hii mimbari hataweza. Hawezi kubeba hii mimbari, si ndio?
He cannot carry the pulpit.
Mtoto wa miaka 2.
A 2-year-old child.
Haimaanishi yeye ukimwambia kwa nini huwezi kubeba, anakuambia ni nzito, lakini ndo nakupa siri, sio nzito, nguvu zake ni chache.
If you ask him, why don't you carry? He will tell you it is very heavy. But I will tell you a secret, it is not heavy. His strength is little.
Amen.
Amen.
Akija mtu mzima anabeba kitu kile kile ambacho mtoto kasema ni kizito, mtu mzima anabeba.
If come a grown-up person, the same thing that the child says is heavy, a grown-up person can carry it.
Sasa ukielewa hivyo ndio unajua kwa nini kwa Mungu yote yanawezekana.
If you understand this, you will know that why to God everything is.
Because there is nothing that is heavy, too heavy compare with the power of God.
Kwa sababu hakuna ambacho ni kizito, kizito zaidi kuzidi nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hakuna ambacho ni kikubwa kuliko Mungu.
There is nothing that is heavy to God.
Hakuna ambacho kimemzidi Mungu.
There's nothing that has overcome God.
Kuna watu wakisikia tunazungumzia uponyaji wa magonjwa, HIV, kansa, kisukari,
There are people who hear us when we speak about healing of different, different diseases, they think it is a lie because their strength is little.
wanaona huu ni uongo kwa sababu nguvu zao ni chache. Uwezo wao unawaambia hichi kitu hakiwezekani.
Their ability tells them that it is impossible.
Lakini kama ukiruhusu imani yako, ifahamu kwamba mwisho wa akili zako sio mwisho wa akili za Mungu, utamuona Mungu kwenye maisha yako.
But if you allow your faith to accept that the end of your ability, it is not the end of the ability of God, you will see God in your situation.
Utamuona Mungu kwenye maisha yako.
You will not, you will see God in your life.
Utamuona Mungu kwenye maisha yako.
You will see God in your life.
Utamuona Mungu kwenye maisha yako.
You will see God in your life.
Maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, wakati Yohana na Petro wanakwenda kusali,
The scripture says in Acts of the Apostles, chapter 3, when John and Peter went to pray,
walipokuwa wanaenda karibia na lango la hekalu,
when they reached the beautiful gate, they found a lame person.
wakamkuta kiwete. Maandiko yanasema huyu alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
The scripture says, now this